Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Awali ya yote, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa lengo la kufanikisha majukumu ya kikatiba ya chama chetu cha Mapinduzi. 24 mwezi wa 12, kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kusini Pemba, pamoja na mambo mengine, kimekaa na kujadili utekelezaji wa ilani ya CCM 2025, na kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa, naomba kutoa pongezi zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi alivyotekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa tena ya kupigiwa mfano. Ndugu zangu, ni ukweli usioweza kufichika katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mfano na kioo cha kuigwa. Ama kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, twaomba kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi naye pia kwa utekelezaji wake wa ilani uliotukuka tena wa kupigiwa mfano. Kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba tunatoa pongezi za dhati kwa Rais wa Zanzibar kwa utekelezaji wake wa ilani uliopita kiwango kile ambacho aliandikiwa kwenye ilani. Kiwango hichi nataka niseme kimetuacha sisi wanachama cha Mapinduzi na wapendao amani wa mkoa wetu wa Kusini Pemba wana deni kwake na kwa Mama Samia, na kuhakikisha kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2025 tunaahidi kuendelea kuunga mkono kwa kuwachagua tena kwa miaka 5 ijayo. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba kinapongeza hatua ya serikali zote mbili za Chama cha Mapinduzi kinavyotekeleza huduma za jamii. Kwa upande wa maji safi na salama, tumeona matangi ya maji yenye uwezo wa kujaa lita milioni 1 katika maeneo mengi, lakini ziko harakati nyingi za ujengaji wa visima ili kuendelea kwenye ile sera ya viongozi wetu hawa wawili wa kuendelea kumtua mama ndoo kichwani. Tunaendelea kuwapongeza katika hatua hizi wanazoendelea kuzichukua. Aidha, kwa upande wa mashule ni jambo lisiloweza kufichika. Hadi leo tunaendelea kusherehekea kufungua miradi mbalimbali ya mashule ya ghorofa, jambo ambalo limeweza kupandisha chati elimu katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Tunasema viongozi wetu hongereni sana katika jambo hili, na tunaendelea kuunga mkono na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema na umri mrefu ili muendelee kuwatumikia Watanzania wenzenu. Aidha, tunaomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa vile ilichukua juhudi ya maksudi ya kuleta bandari pale mkoani na kuweza kuteremsha makontena kutoka Mombasa kuja Pemba, iendelee kusimamia bei za kwa ajili ya walaji, maana mchele uliokuwa ukija kutoka Unguja na huu ambao upo sasa Bado wananchi hawajafaidika na jambo hilo, na kwa sababu hiyo tunaendelea kuishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ile kitengo cha huduma kwa walaji kiendelee kusimamia huduma hizi za bei ili wananchi waendelee kupata faraja ya chakula katika kipindi chote hichi ambacho wanaishi katika nchi yao. Mwisho kabisa, tunaendelea kuwapongeza viongozi wetu hawa na kuwahakikishia kwamba sisi Kusini Pemba wakati wa uchaguzi wa 2025 tutaendelea kuwaunga mkono na kuwahakikishia wataendelea tena kuwa viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa miaka 5 mingine ijayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.